Vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so hilo pita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi la kesi.
Nasema hivi hakutokuwa na kesi, wanasheria washughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. SIK ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Ghana. SIK ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu, kuambia kwamba kuna platform inaitwa SIK, so tujiunge so we can sell our music. Kutengeneza riziki ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana wote ya wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize.
Speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa unatakiwa ujue hiyo ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC nitakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu atakapokunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake.
Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, haongei vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
Tukiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwa.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nimependa wazo lako. We wanna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is God's plan.
Any one memory that you have that you will never forget it, a happy moment in Konde Gang?
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tuongelee
We would love to know. Everyone would love to know.
utajua kutakuwa na documentary, don't worry.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia 7 sasa hivi. Lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi kuliko wanavyofanya. Ningetamani kufahamu kuna watu wengi wanasema Aslay ni sehemu mojawapo ya watu ambao wanakuwa wako expected kuingia Konde Gang. Ili limekaa vipi? Lakini pia vipi ushirikiano wenu na wasanii ambao wako nje ya Konde Gang?
By the way, hatuna bad conversation mimi na Aslay, lakini hatujawahi kuwa na serious conversation mimi na Aslay, labda viongozi wangu, lakini kwa upande wangu mimi hatujawahi kuwa na serious conversation yoyote, lakini mimi ni a biggest fan wa Aslay pia napenda, naamini Aslay ameanza kabla yangu, na amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi chote, ameweza ku maintain mpaka sasa hivi. So kama ni kia wa Tanzania kuona Aslay ni part ya Konde Gang, of course hata sasa hivi ni part ya Konde Gang kwa sababu Konde Gang ni as for everybody, ni chama la mtaa, sio hata record label, ni chama la mtaa, ni chama la wana wenyewe wanasema. So I think kama kutatokea basi kutakuwa na conversation tu nzuri between yeye na management au management yake na management yangu. Yeah, of course man, let's take it to the world. Yeah. Wasanii wote wa Konde Music wana video, kila msanii ambaye unajua Konde Music Worldwide ana video zaidi ya 5. Killy ana video 4, ashatoa moja, zimebaki 4, na tunategemea kati ya kesho kutwa au next week atie goma lingine. Lakini Cheed pia ana videos 5 na album yake iko tayari. Sasa huwezi kutoa nyimbo ya Killy leo ya Cheed ukatoa kesho, itakuwa kama ni bendi tena. Wale ni solo artist, kila mtu anajitegemea. So atakuja Killy atatoa ngoma nyingine, toa ngoma nyingine tena, tutafanya collaboration mpaka za nje, then Cheed atakuja. Kila mtu project zake ziko tayari. Yeah.
One last question. Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambao umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana. Kwenye hiyo comment ambayo ameitoa yeye, lakini pia the way ambapo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo, inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Nianze na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msaafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo. Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone hii ni 6 wakati ni 9, unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kama niishie hapo.
Naomba niongezee hapo. Samahani. Naongezea hapo. Naongezea hapo. Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambavyo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanye?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri mtu mwingine.
Sikushauri yani.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
Hiyo comment ambayo ametoa yeye, lakini pia the way ambavyo tunaona wasanii wa Bongo mnafanya vizuri ukiwemo wewe. Diamond yuko sasa hivi kwenye nominations za BET. Kuna kampeni ilianzishwa ya kumtoa kwenye yale mashindano ikiwa kwamba watu hawapendi the way ambavyo yeye anaendesha muziki wake. Ukiwa wewe pia kama mmoja wa wasanii ambao uko kwenye movement ambazo anazifanya jamaa, take yako pia nataka kuisikia iko wapi kwenye movement za namna hiyo. Inakuonyesha nini wewe ukiwa kama msanii?
Naweza na lipi sasa hapo?
Anza la kwanza, la pili fresh.
Okay, kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msaafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone hii ni 6 wakati ni 9, unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kama niishie hapo.
Naomba niongezee hapo. Samahani. Naongezea hapo.
Naongezea hapo.
Kwa swali la mwisho, tumaliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambapo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanye?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri mtu mwingine.
Sikushauri yani. Actually.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.